Wa mkurugenzi mtendaji wa taasisi yetu ya moyo Profesa Janabi pamoja na watendaji wengine mbalimbali ambao wapo hapa kuhakikisha kwamba shughuli hii inakuwa ya mafanikio.
Ametoka kwenye mfumo wa moyo kama vile ametoka, anaweza kama ametoka theater, ametoka, tuna chumba mlichoona cha upasuaji wa mishipa ya moyo cath lab. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja hapa kwa masaa ya ziada ya kwanza kabisa anahitaji kuangaliwa katika mashine kama hizi mnavyoziona na kuwa karibu sana na wauguzi kwa ajili ya kuendelea kuchunguza afya yake kwa masaa 12 mpaka masaa 24. Na mbele yenu kama mnavyoona hapa pana mashine. Hii ni mashine inaitwa cardiac monitoring. Inaangalia mfumo mzima jinsi gani moyo unavyofanya kazi. Kama unavyoona kuna mahali inapima mapigo ya moyo, inapima kiasi cha oxygen mwilini cha mgonjwa, jinsi gani mgonjwa anavyohema, tunaweza kukaunti anavyotoa pumzi na kuingiza hewa ndani na kurudisha nje. Lakini pia utaona hapa huu mfumo mzima, hii ni sehemu ambayo oxygen inapita. Na hapa tunaona kuna chupa inaitwa humidifier bottle. Endapo mgonjwa wetu atahitaji kuongezewa hewa safi, mrija huu unapitisha hewa safi na kwenda kwa mgonjwa. Na wakati wote chumba hiki kinakuwa na nesi kwa 24 hours, kwa sababu tumeshasema kwamba mgonjwa wetu atakuwa anahitaji uangalizi wa karibu. Kwa hiyo mara nyingi 24 hours tunakuwa na daktari pamoja na muuguzi kwa ajili ya uangalizi wa karibu wa wagonjwa. Tuna mashine mbalimbali katika chumba hichi. Chumba cha uangalizi wa karibu una mashine nyingi za kisasa. Kuna mashine kama hapo unavyoiona, hii ni mashine ya kuweka dawa maalumu ambazo zinasaidia kusapoti moyo, inaitwa syringe pump. Kwa hiyo kuna dawa unafanya mahesabu na unahitaji dawa hiyo iende kwa masaa fulani, lakini kutokana na mapigo ya moyo ya mgonjwa pamoja na zile BP za mgonjwa zinavyosoma, na utaendelea kupunguza au kuongeza uendaji wa mfumo wa dawa hii kutokana na vipimo vya mgonjwa unavyoviona vinavyoonyesha pale. Lakini pia tuna mashine hii kubwa hapa. Hii mashine inaitwa ventilator machine. Ni mashine ambayo inamsaidia mgonjwa katika kupumua. Hii mashine ni mashine ya kisasa kabisa ambayo pia ukiangalia ina kebo kama hii. Hii kebo inaunganishwa moja kwa moja kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba kuna ile wall inapita oxygen. Kwa hiyo kule inatoka oxygen safi inaingia katika mashine kupeleka kwa mgonjwa, na ile hewa chafu ambayo mgonjwa anatoa inatolewa nje. Ni mashine ya kisasa, pia inaweza ikatumika katika kusafirishia mgonjwa endapo anaenda kwenye vipimo mbalimbali, kama mgonjwa anaenda kufanya CT scan au tunamhamisha mgonjwa kutoka katika hospitali moja na kwenda hospitali nyingine endapo tumegundua kuna tatizo ambalo linahitaji kufanyiwa uchunguzi kutokana na gonjwa ambalo tumeweza kuliona. Mfano, anaweza akatakiwa mgonjwa kwenda kupelekwa kwenye dialysis. Kwa hiyo mgonjwa atakapokuwa anaondoka kutoka katika taasisi yetu, huwa tunatumia pia hii mashine endapo kama ana uhitaji huko katika mashine. Mashine hii ina uwezo wa kutembea na kwenda sehemu moja ama nyingine. Kazi yake ni kusaidia mgonjwa endapo anapokuwa amewekewa mashine ya kuwema kutumia kwenye njia ya koo, basi mgonjwa huyu anatakiwa pia kusafishwa mara kwa mara, ku make sure kwamba mapafu yake yako katika hali ya usafi, na maana kutoa mucus, kutoa majimaji ambayo yako katika mfumo wa hewa. Vitanda vyetu vya ICU ni vitanda vya kisasa. Vitanda hivi viko kwa ajili maalum kwa wagonjwa wa moyo. Mgonjwa wa moyo kawaida anahitaji kuwa na kitanda maalum cha yeye kutumia kutokana na hali yake ya ugonjwa alionayo. Na mara nyingi wagonjwa wa moyo wanapenda saa nyingine kukuwa amelala kama amekaa au amelala upande mmoja au amelala upande mwingine. Kwa hiyo vitanda hivi vina uwezo wa kuweza kukipandisha na kukishusha endapo mgonjwa anataka kukaa site ambayo anaona yeye kwake inamfaa. Ni movable, ni kitanda ambacho kina uwezo kutembea, ni kitanda ambacho unaweza ukatoka nacho ukaenda nacho theater, unaweza ukaenda nacho mahali pengine hapo panapohusika, kama kwenda kwenye hospitali nyingine au mahali ambako mgonjwa anahitajika kwenda. Ni kitanda ambacho unaweza ukakinua mgonjwa ukamkalisha akataka kukaa. Ni mgonjwa ambaye unaweza ukamlaza kwa kiasi fulani kwa degrees maybe 45, kiko adjustable. Na ni kitanda ambacho mgonjwa analala nacho, ni kitanda rafiki kwa kusema ukweli, na yanaendana pia na magodoro yake. Ni magodoro rafiki kwa sababu mgonjwa anapolalia kitanda kama hiki na magodoro maalum, hawezi kupata vidonda. Kwa sababu mara nyingi mgonjwa kama analala kitandani kwa muda mrefu anakuwa na uwezekano wa kupata vidonda au tunaita malengelenge kwa sababu ya kulala muda mrefu kitandani. Vitanda vyetu hivi ni maalum na vina magodoro maalum kwa ajili ya ku make sure kwamba wagonjwa wetu wanakuwa na afya safi, afya ya ngozi salama. Tukiwa tunaangalia matatizo ya moyo, lakini tuna make sure kwamba mgonjwa wetu yuko salama katika mazingira yake na kuona kwamba hapati vidonda vinavyoendana kwa sababu ya kulala kwenye kitanda kwa muda mrefu.